Kodi zetu wakati huu zinasoma 255 na hapa nipo kwa ajili ya kukuchambulia ni kwa nini lebo ya Wasafi Classic Baby inaonekana kuwa ni lebo kubwa barani Afrika, lakini pia ikiwa inajulikana zaidi. Basi mimi nimekusogezea sababu kwa nini lebo ya msanii Diamond Platnumz, yani wa Wasafi Classic Baby, ni bora Afrika Mashariki. Star Bongo Flava Diamond Platnumz anafahamika sana duniani kote kwa ajili ya bidii yake katika kazi yake ya usanii. Star Bongo Flava Diamond Platnumz anafahamika sana zaidi kulingana na fan base, unaona eh? Bali na msanii huyo kufahamika kwa ajili ya usanii wake, pia anafahamika kama mmiliki wa runinga na kituo cha redio cha Wasafi. Pia ana lebo ya mziki ambayo inafahamika kama Wasafi Records. Lebo hii imewasajili wasanii tofauti tofauti nchini Tanzania, huku wengi wakionyesha bidii yao na kufahamika sana Afrika Mashariki. Katika makala haya tutatoa sababu kadhaa kwa nini lebo ya Wasafi Classic Baby ni bora Afrika Mashariki. Kwanza, imewasajili wasanii bora kulingana na data, asilimia kubwa ya wasanii wamefahamika kupitia lebo ya WCB. Pia baadhi ya wasanii hao wamepokea tuzo tofauti za mziki. Namba mbili, usimamizi wa Wasafi Classic Baby ni usimamizi bora ambao unaelewa wasanii na kushika mkono wasanii chipukizi mpaka wanafahamika na kutoa katika sanaa na tasnia ya burudani. Lebo hiyo imetajwa kama mojawapo ya lebo ambazo zimekuza uchumi wa Kenya. Wengi wanapenda wasanii wa lebo hiyo huku wakiwasukuma mbele kwa kutazama miziki yao. Je, ni sababu ipi nyingine ambayo inafanya lebo ya WCB kuwa bora zaidi Afrika Mashariki? Kwa maana bila shaka tumeona vile wasanii wa lebo wanavyofanya bidii huku baadhi ya wengine wakiweza na kufungua lebo zao. E bana, tumeona kwa jinsi gani ambavyo wasanii wengi sana wanajivunia kuwa na lebo ya Wasafi Classic, lakini mpaka inafika hatua kwamba msanii anakaa kwenye lebo lakini anawekeza na anaweza kufungua lebo yake, ukiachilia mbali alivyofanya Harmonize, Rich Mavoko. Lakini hapa tuna base tu ni kwa namna gani ambavyo wasanii wote ambao wako chini ya lebo ya WCB na waliopita katika mikono ya lebo ya WCB wanavyozidi kufanya vizuri kwenye industry, wakiwa ni wasanii bora kwa sasa tena kwa baadaye, wakionekana kuwa ni wasanii wa vizazi ambao watakuja kufanya vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa awali na kadri ambavyo tunazidi kusogeza siku mbele. E bana, mimi nimekupa mchongo kuhusiana na sababu zinazopeleka lebo ya Wasafi Classic kuingia kwenye listi ya kushikilia nambari 1 Afrika Mashariki kwa lebo inayoongoza na kuzidi kufanya vizuri. Sababu ikiwa ni umiliki wa Diamond Platnumz, fan base, lakini pia kikubwa zaidi ni kwa namna ambavyo Diamond Platnumz na lebo yake wamewasajili wasanii bora na usimamizi mzuri wa Wasafi Classic Baby. Ndio hayo mengi ambayo yanapelekea lebo hii kuonekana kabisa ya kwamba inazidi kufanya vizuri, kuachilia mbali kuwa na Wasafi Records ambayo ni lebo ya mziki, lakini pia kuachilia mbali kabisa ya kwamba anazidi kufanya vizuri na kusajili wasanii tofauti tofauti ambao wana uwezo mkubwa, lakini pia na kuwapika na kuwapa muda wasanii kujitengeneza na kuwa na ladha ile ambayo wao wanaitaka. Mimi nimekusogezea hayo katika mengi ambayo wewe unayafahamu, mengine utadondosha kupitia comment chini ya video hii hapa. Lakini hakikisha unabofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii na kubofya button ya kengele itakayokujia baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii. Unakuwa kwanza kabisa kuhabarika na sisi. Asante.